Breaking news, Kenya's President William Samoei Ruto amepost Arsenal imebeba ligi. Kwa comment section mtu akamwambia that asante kwa kurudisha mtu wa sufuria nyumbani. At least Arsenal imebeba cup.
Hello.
KASONGO yeye Mombali nanga.
We, yani Wakenya hamtaki kuficha huyu mtu. Hamwezi ficha mtu, hamwezi kaa tu mfiche like hamjui kitu yenye inaendelea.
Ama aliona wezi wanachomwa na mafuta akapandisha bei. I'm just saying, you know? Yeah.
Watu walipokuwa wanaandamania mambo ya bei ya mafuta kuwa juu, Mtemi alichukua private jet, hired private jet.
My lord, I wonder.
Exquisite, a luxurious one. Inasemekana iko mpaka na kitanda hapo ndani, mahali pa kulala, na kuna mahali pa kufanyiwa massage. Kulikuwa na four beautiful girls, damsels.
Yaani mkuu anakembwa na makula kutoka Seychelles sahi sahi manze. Eh? Huko hapo hivyo unalia tiba ya mafuta na mkuu manze, yani nini anageuza geuzwa na makwela kutoka Seychelles. Eh, buda ni mbaya jo. Eh, usitake jua.
He left on an overseas trip in a private jet. I am told the most luxurious in the world.
Enyewe wa Kenya lazima tukue serious. Lazima mtu aende Sugoi. Hii ni jet yenye KASONGO ameenda nayo Azerbaijan. Eh? Per hour inatumia 5 million. Per hour 5 million Kenyan money. Kenyan taxpayers money. Eh?
Mnataka rais asafiri vipi? Mnataka rais wa Kenya asafiri vipi? Rais wa kutoka the biggest economy in East Africa, mnataka asafiri vipi?
Kulikuwa na four beautiful girls, damsels kutoka Seychelles wa kufanya tu massage. Massage on air. Eh? Huyo ni Mtemi. Mambo ya mafuta, that is none of his business. All this catered for na taxpayers.
Oh my God. Ndege iko na pilot, ndege iko na wanawake wanne wa massage. Ai, Rigathi Gachagua, tunakupenda. Hii siri hatungejua. Sisi tunajuanga tu ndege yenye KASONGO anapanda ni watu wengi wamepanda, kumbe ni yeye pilot na watu wa kumfanyia massage. Eh?
I am told the most luxurious in the world, where you are paying 5 million shillings per hour. That jet that he left with is the epitome of luxury, with a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna. The massage parlor has four girls from Seychelles. He is enjoying.
KASONGO, mbona wewe? Mbona wewe?
Rais wa kutoka the biggest economy in East Africa, mnataka asafiri vipi? Rais alitoka on Saturday.
Ndio.
Leo ni on Wednesday.
Kabisa.
Rais yuko shughuli.
Kabisa.
Ndege yake ambao ni private jet ilitoka London kuja mpaka Nairobi, ikamchukua rais Nairobi.
Ndio.
Straight mpaka Baku.
Ndio.
Baku nchi gani hiyo? Baku ilikuwa ni ilikuwa sio Kazakhstan, hajafika bado. Azerbaijan.
Azerbaijan.
Mpaka Baku, Azerbaijan. Rais akakwenda Baku, akafanya shughuli zake pale, akatoa presentation zake pale, ndege ikiwa inamsubiri katika uwanja wa ndege pale Baku.
Ndio. Ndio.
Baada ya pale rais ametoka tena Amekwenda Kazakhstan.
Ndio.
Katika shughuli za kitaifa kule.
Azerbaijan to Kazakhstan.
Yes.
Ndio.
Rais amekuwa akisafiri na hii ndege ambayo ni private jet ambayo imetoka London, na ni ndege ambayo inasemekana kulingana na globalcharter.com inatumia 3.2 million per flight hour.
Ndio.
We give up. Tuna give up. Mwaka ya kesho wewe endelea kupokea, sisi tumeogopa.
I feel any pain. Hata kisneeze hivi taxpayers ndio inatumika. Lakini bado kuna pumbavu ako na nguvu ya kusema tu tam, na hata leo vile tumeamka hajui atakula nini.
Lazima Kasongo aende Sugoi. Eh? Hii ni taxpayers money yetu inafanya hivi, na mafuta imepanda bei, na mtu anapanda ndege yenye inatumia milioni 5 kwa lisali moja. Lazima mtu aende Sugoi. Rigathi Gachagua, tutasimama na wewe, tutakupea support. Hii ukweli lazima tujue zaidi.
When the country is burning, despite having been properly briefed that there are problems and Kenya will come to a standstill, he left on an overseas trip in a private jet. I am told the most luxurious in the world.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Yani bottom, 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 bottom.
Huyo ndio mtemi tuko naye hii nchi, mwenye hajali mambo ya mwananchi.
Mama yangu, game over.
Liwe liwalo, lazima ajenda yake itimie.
Uwanja wake kaingia sasa.
Mtemi huyo, massage on air, luxurious private jet. Wakenya wanatumia pesa mingi sana kulipia hiyo trip, na labda utapata hata ile gain atatoka nayo huku kuja huku, no one will feel it. Mkenya wa kawaida won't feel that gain. Hiyo safari yote Mkenya wa kawaida hata feel anything about it. There will be no change, any meaningful change kwa maisha ya Mkenya haitakuwa hiyo safari yote.
With a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna. The massage parlor has 4 girls from Seychelles. He is enjoying.
Oneni sasa, oneni sasa wananchi. Serikali yenye tulichagua ni hii. Serikali yenye imechanganyikiwa. Hata kutatua mambo ya mafuta haiwezi. Kutatua mambo ya masomo ya wanafunzi haiwezi. Kutatua shida wa Kenya hawawezi. Kazi yao ni kuwaona tu kwa gari juu. Wanatembelea machopa ile unasikia ni private jet ile ya 37 million, na kugojewa ile waiting charge ni 3 million per hour. Alafu hapa tuna shida tukisema hapa tuko na serikali. Serikali nyinyi wa Kenya tutalia, tutalia, tutalia mpaka tuchoke.
Up. Yani bottom, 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 bottom.
Vita ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua sitaingilia. Raundi hata nione tu Ruto anaua Gachagua chini ya ghorofa yetu, mimi sitatoanisha hiyo vita. Mimi nasimama tu nje ya ghorofa na slap tu. Ruto huwa, Ruto huwa, Ruto huwa. Nikiona kama Gachagua anapindua Ruto, namwagilia Ruto maji ili Ruto kuwe na fresh air.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Mimi kama kuna serikali yenye sitawahi sahau. Mimi hiyo miaka niko nayo 40 na mimi haki ya Mungu sitawahi sahau. Hata kaburini sitawahi sahau. Yaani serikali yenye hata haina haja na Mkenya wa kawaida. Haina haja na mwananchi wa kawaida. Hawana haja hata we ulie ulie mpaka damu. They don't care about. Serikali yenye imechanganyikiwa. Kazi yao ni kushinda wakisema Uhuru Kenyatta ndio ana fund. Huyu naye Riggy G ndio anafanya watu sijui nini. Badala ya wafanye kazi yao ni kuanza kublame mtu mwenye hayuko kwa serikali, mtu mwenye hawezi kuwa DO, mtu mwenye hata hawezi kuwa hata wa chifu wa mnanda, mtu mwenye hata alistaafu.
Confused government, by the way.
Please, the transport sector, the way you understood President Uhuru Kenyatta and never went on strike just less than 5 years ago, that is the same way you should understand President William Ruto because he's in office.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Mtu anasema one term na mtu anasema two term, wote ni maskini. Tofauti ni mmoja hata ajui anateseka, mwingine mwenye at least anajua anateseka, anatafuta vile anatoka kwa hiyo mateso. Kuna mmoja hata ajui ako wapi, anasema tu.
Wewe Kasongo wewe, yaani wewe unatumia tianga za Uhuru, wewe pesa yako ni ya kukula tu, ni kukula, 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 kununua magari, kununulia kijana wako magari. Huwezi nunulia serikali matiangas, unatumia tiangas ya 2020.
Tunataka kitu mpya.
Tunataka kitu mpya bana. Tunataka kitu mpya. Hii imexpire, hii hata si kali. Hii hata si kali.
Hizi za watoto.
Hizi ni za watoto.
Inaonja strawberry.
Hii, ai, ni katamu.
Oh, yeah.
Ni kama jana ilikuwa siku ya two term guys ku unleash their goons. Ndio hiyo Kileleshwa ward MCA ule Robert Alai wa Manduthi guy. Watu wako public participation, chief ako hapo, a female chief. Akaingia ndani akawavuruga, amewapiga. I hear those ladies are in the hospital. But then, why would we be surprised when Robert Alai is protected by the chief PS of insecurity? Mwenye anamwallow wengi afanye kenye anataka kwa hii town. But then, PS Omollo, how are you going to balance your interest now? This is a chief, somebody directly under you. Hao ni watu wanastahili kuwa wana assure of protection by your office, but your MCA from Kileleshwa ward is attacking them for doing a public participation because nothing can happen in that ward without him. Excuse me. PS of insecurity, we want to see what you will do to this MCA because there are videos and they are showing clearly him literally beating people up. No wonder hata unakuliwa na mtu wa nduthi.
Hello.
Secretary General of UDA stood in a presser and threatened an entire community. Na mumenyamaza. Hata media house haziongei hiyo story. Hata wale watu wanajuanga who is tribal and who is not, they are silent. Hata huwezi sema wana existingi. But what you should know is whatever the SG of UDA said is the stand of the UDA party, is the stand of the UDA party leader, is the stand of the entire UDA party. Na mumenyamaza tu. Mmengojea ile siku Gachagua atasema Wakikuyu waungane. Actually anasemanga mlima waungane. And then you will be all over making noise. Oh, it will be on the headlines. Lakini hii imenyamaziwa because you know what, the people he threatened are not worthy being Kenyans, right?
Hebu wacha niseme hivi, kama SG wa chama cha UDA, wacha niseme hivi, hii mgomo ambao mnaona ya watu wa matatu bila shaka imechochewa kisiasa na imechochewa na huyu Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua ambaye wakati mmoja nilisema ya kwamba anafaa akamatwe kwa sababu yeye si binadamu zaidi kuliko wengine. Huyu Rigathi Gachagua anasema anafaa akamatwe. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu ndiye amechochea hii mambo yote ya mgomo. Amechochea hata akiwa kwa majuu. Ni yeye ambaye amechochea. Kwa hivyo anafaa akamatwe. Na naongea hivi kama Secretary General wa chama cha UDA Mombasa. Mimi nasema hivyo. Kwa sababu gani nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu haya mambo yote ambayo inaendelea hapa nchini inachochewa na hawa hawa watu wa mlima. Wacha nikuambie, Hassan Omar, Hassan Omar, punguza mdomo, punguza bangi.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa usiseme.